Mwenyezi Mungu katika kutuumba tunapita mitihani mbalimbali, wengine wanasumbuliwa sana, wengine wanasalitiwa na baba zao na mama zao. Kama ninyi wengine mlisalitiwa, mliachwa na wazazi wenu. Lakini pamoja na misukosuko yote mliyopata, Mwenyezi Mungu amewapa fursa, amewapa nafasi ya kufanikiwa huko mbeleni. Anasema si wote wenye mbio wanaoshinda, wala si wale tu walio hodari wanaoshinda vita, wala si wenye hekima wanaopata chakula, wala si wenye ufahamu wapatao mali. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Underline that one. Yaani Mwenyezi Mungu ameumba mambo mengi, lakini conclusion, wakati na bahati huwapata wote. No matter umezaliwa na tajiri, no matter umezaliwa na maskini, no matter umetupwa jalalani, no matter umeenda international school, lakini Mwenyezi Mungu kakuwekea muda wa kutosha kuwa hai, maana uko hai sasa, hilo shukuru, una uhai tayari. Lakini la pili, unayo bahati. Ndio maana ninyi mmesoma shule, ni bahati ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa na amewapa na wengine wote. Amewapa wa Msumbiji, amewapa wa Japani, amewapa na wa Kenya, wote amewapa. Kwa hiyo basi lazima mtumie vizuri hiyo nafasi, hapana kuendelea kulia wala kunung'unika. Mwenyezi Mungu alishatoa nafasi na wakati na bahati kwenu nyote duniani hapa. Haitakusaidia sana ukiendelea kuwa mnyonge.
Ndugu mgeni rasmi, kuna sababu mbalimbali zinazosababisha watoto kuletwa na kupelekewa kituoni kama vile baba au mama kufariki, wazazi wote kufariki, kutupwa, kutelekezwa na mzazi au wazazi, mzazi au wazazi kuwa na maradhi, unyanyapaa, umaskini uliokithiri. Wamehudumiwa na SWACCO na kupata elimu katika ngazi ya elimu ya msingi, sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu, na wengine wao wanajitegemea kwa kujiajiri na kuajiriwa katika taasisi mbalimbali.
Kwa majina naitwa Boniface Aaron Komba, ni mtoto nililelewa na kituo cha SWACCO toka mwaka 2000 mpaka mwaka 2022, na nilisomeshwa na kituo cha SWACCO toka darasa la awali, shule ya msingi, sekondari na mwisho nikaenda chuo cha maendeleo ya jamii Mlale. Nimehitimu diploma ya maendeleo ya jamii mwaka 2022 na sasa ni meneja msaidizi wa kituo cha SWACCO.
Kwa majina yangu naitwa Nuru Aaron Komba, ni mtoto ambaye nililelewa hapa SWACCO chini ya Mama Regina Chinguku. Ni SWACCO imeniwezesha kusoma katika malezi, chakula na kila kitu. Niliwezeshwa pamoja na SWACCO. Nina mengi ya kuongea, yamejaa moyo, ila napenda kumshukuru Mungu. Hakika ni mkono wa Mungu tu ambao amewawezesha kusaidia watoto. Nikiangalia pale najiona ni mimi, na sasa hivi nilivyo, namtukuza Mungu tu.
Moja kati ya watoto ambao tumelelewa katika kituo hiki tangu 2000, mwaka 2000 mpaka saizi, mpaka mwaka 2018. Lakini nipende kutanguliza shukrani kwa hayati bibi yetu mlezi ambaye alikuwa ni mkurugenzi Bibi Chinguku, kwa kuwa na moyo wa huruma wa kutusaidia, kutulea, kututoa katika ile hali ya shida na kuwa karibu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global.
Hello, hello my beautiful customers. Mambo vipi? Leo ninahitaji niwakumbushe kitu wazazi wa kidijitali. Hivi unatambua kwamba kila mtoto amezaliwa ana akili? Sasa ninahitaji nikuongezee hili ili mtoto wako awe active zaidi, awe active darasani, awe active kwenye mambo yake, akue vizuri. Mchukulie tablet, mnunulie tablet kwetu. Na tablet zetu bwana, zinakuja na program nyingi, zinakuja na cartoons za kutosha, zinakuja na masomo ya kutosha, zinakuja na games. Tablet zetu zina GB 256. Hiyo ni ukubwa wa tablet, lakini pia zina RAM 8. Tablet zetu ni bora kwa upande wa durability, sio rahisi kuvunjika. Kwa hiyo mtoto wako atatumia vizuri na kwa muda mrefu zaidi. Kuanzia 140,000 hadi 250,000 tu. Utatufikiaje? Utatufikia kwa haraka zaidi kwa kutupigia simu nambari 0759591123. Mahali ni wapi? Kariakoo, mtaa wa Masasi, ama tuna branch Sinza. Na kitu kingine, ukiona video hii tunaomba ushare na marafiki zako unaowapenda na wenye watoto, lakini ucomment na ulike pia. Asante, karibuni.